Kwa neema ya Mungu leo tupo hai, tunamshukuru na tunasema asante. Karibu bonyeza subscribe ili mafundisho yakufikie kwa urahisi kabisa. Karibuni wenzetu wa Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, Congo, Burundi, Rwanda, United States na mataifa mengine ambayo sijaweza kuyataja muda huu. Karibuni sana, Mungu awabariki. Karibu kwa swali, like na comment. Health life to you. Lakini pia ukienda kusoma Yohana 10, tunaona jinsi ambavyo Wayahudi walivyokuwa wanamdharau Yesu. Yesu alivyokuwa anasema kwamba yeye na baba yake ni kitu kimoja. Na anasema yeye na baba yake ni kitu kimoja. Kwa hiyo wakawa wanamdharau, wanasema inakuwaje sasa huyu mtu ambaye tunamfahamu, tunamjua kabisa ni mtoto wa seremala, inakuwaje anasema kwamba yeye na baba yake wa mbinguni ni kitu kimoja? Inakuwaje anasema yeye ni Kristo? Inakuwaje anasema yeye ni Kristo? Ikabidi sasa Wayahudi wachukue mawe kutaka kumrushia Yesu, kwa sababu waliona kama anajidhalilisha, waliona kama anaenda kinyume na mila na desturi, waliona kwamba anaenda kinyume. Lakini Yesu akasema kwamba kama hamniamini mimi, ziaminini kazi nizitendazo. Basi Yesu alivyosema hivi, ziaminini kazi nizitendazo, kama alivyofufua wafu na kazi nyingine ambazo Yesu alizitenda, miujiza ambayo Yesu aliitenda. Kwa ajili ya kazi njema hatukupigi mawe, bali kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu kwa kujifanya u Mungu. Kwa kujifanya u Mungu. Wapo watu ambao watakuambia wewe unajifanya mtumishi wa Mungu, wewe unajifanya unamtumikia Mungu, wewe unajifanya unamtukuza Bwana. Angalia hata matendo yako unavyoyafanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Angalia hata jinsi ambavyo maisha yako unavyofanya, au labda haubarikiwi, lakini pia unajiita kwamba wewe ni mwana wa Mungu, unajiita kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ndugu yangu, wapo watu wa namna hiyo, wapo watu wa namna hiyo, lakini wasikukatishe tamaa. Wapo watu wa namna hii, hata Yesu mwenyewe aliambiwa hivyo, lakini jambo ambalo unahitaji kulifanya ni kumtumikia huyu Bwana, kwa sababu wewe umeshushwa kutoka mbinguni. Wewe ni jasusi la mbinguni, wewe ni jasusi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama kuna mtu ambaye ananielewa muda huu, angempigia Bwana makofi na vigelegele, angemshangilia huyu Mungu, kwa kuwa huyu Bwana ni mwema, kwa kuwa huyu Bwana anatupenda. Haleluya. Tumeshushwa sisi kutoka mbinguni. Sisi ni majasusi, sisi ni majasusi, sisi ni majeshi, ni majasusi ya Bwana. Haleluya, haleluya. Ni mimi katika mada ambazo zimepita, Getrude Komba. Karibuni kwa likes, comments, lakini pia kama una swali usiogope. Tunakupenda sana. Karibu kwa masomo ambayo yanaendelea. Health life to you.